Ah, bonge la party, bonge la sherehe, tafrija.
Tafrija.
Dhifa hii.
Dhifa.
Yeah.
Kuna ndoa lakini.
Ah, inshallah, inshallah, inshallah.
Nini umependa zaidi kutoka kwa mkubwa Manara?
Ah, event ilikuwa nzuri, tumeenjoy, tumesherehekea kuzaliwa kwa mzazi na that's been good.
Siku za nyuma vitu kama hivi havikuwepo. Sasa hivi Eh?
Ah, vilikuwepo huko hujazaliwa tu. Vilikuwepo vingi.
Vilikuwepo kwa ukubwa kweli bra.
Ah, no, big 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 things. Kila kitu kina wakati zake. Kila kitu kina nyakati zake, lakini ni sherehe ya leo kubwa. Hatutaki kujadili historia na mambo ya zamani kulinganisha na leo. Zamani nini ilikuwa bwanga, sote tunavaa mapensi. So sasa hivi ni sasa hivi, yani sasa hivi kama mburudishaji, entertainer. So kila baada ya muda unawapa watu kitu wanachotaka. Watu wanapenda groove, wanapenda kucheza, wanapenda message pia, walikuwa wamemiss kidogo message yote kwa ukubwa au kwa udogo. So imekuwa ni jambo zuri pia. Tunasema bana tusalimiane. Something ambayo watu wameshasikia sasa hivi nyimbo nyingi zinazungumzia vitu vingi vya mapenzi ya aina fulani, lakini ni jambo zuri pia tusalimiane. Hata wenzetu wa Marekani, wa wenzetu wa mabara mengine duniani, wa Asia, wa wapi, wote wanapiga midundo aina fulani inayofanana. Ndio maana hata mimi ukija kusikiliza usishangae siku nikasikia nimepiga mapiano, kwa sababu ni midundo ya Kiafrika na midundo hadi ya Kisindimba pia ipo. Kwa hiyo so like sio kama nitakuwa nimeamua kupiga muziki wa asili. Yeah, so tunajifunza, tunapenda ladha za Kiafrika, ladha zetu za Kiafrika. Sisi tunasupport vijana wengi hawa wa kizazi kipya, wengi sana, wengi sana wamepita mikononi mwetu. Wengine hatusemi wamepita, lakini wamepita. Na tunapenda kutoa nafasi ambazo pia sisi pia tukufika tulipewa nafasi, na sisi pia tunatamani kuwapa watu wengine pia nafasi, na tunajitahidi kuwapa nafasi kadri tunavyojaliwa. Wengi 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 sana. You see kama the Kid, moto hauzimi.
Yes.
You see moto hauzimi, sisi ndo wa kwanza kumpandisha kwenye stage.
Yes.
Yo, kwa mara ya kwanza kabisa kumpandisha kwenye stage na akaonekana mpaka amefikia amekuwa msanii mkubwa sasa hivi katika wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania. So kile inapotokea fursa ya kumpa kijana nafasi, tukipata nafasi we do that. Sisi mapiano tupiga zamani sana. Mama kumbe na hiyo sio mapiano.
Eh, mama kumbe.
Yeah, so
Naipiga kisasa zaidi.
Ah, unajua muziki ni hisia na haina baya kufanya sound nzuri, ila inawezekana. Inawezekana kwa sababu okay, of course studio tuna mabiti mengi, tuna production collaboration na wasanii wa kizazi kipya wengi. Pia muziki mimi nahesabu kama research pia. Tuna research kwa namna gani tunaweza kushirikiana na generation, kwa sababu okay, kuna watu wengi wananifahamu kwa sababu tulikuwa nao, lakini hiki kizazi kipya tu mimi nahesabu kama najiintroduce, reintroduce myself to the new generation. Kwa nisema bana, kwa maana kwamba tunaanza kutunga nyimbo mpya, tuliwa inspire watu kufanya muziki na wao sasa hivi wanatu inspire namna ya kufanya muziki kisasa. So
Tufanyaje ili tuweze kupata mdundo wetu wa taifa? Nini kifanyike ili tuweze kupata mdundo wa taifa?
Hii midundo ilikuwa ni midundo ya taifa, hii mingine itatokea tu. Hata mataifa mengine ambayo tunaamini na midundo ya taifa ni midundo ambayo havikuwa vikao. It's gonna happen naturally. Sababu sisi bado, mimi nasema bado Tanzania ni taifa changa sana.
Taifa changa.
Taifa changa kiburudani. Sio taifa changa of course kinchi, ni zaidi ya miaka 60 tokea uhuru, lakini ni taifa changa kiburudani. Kwa hiyo there is a lot to learn, there is a lot to adapt. Pia kuna vitu vingi vya kuadapt katika watu wenzetu wengine waliotangulia, kwa sababu sio kibaya pia kuwasikiliza waliotangulia. Kizalendo kabisa. Kwanza timu yetu imejitahidi, imefanya vizuri, alhamdulillah. Unasoma timu hata tunaweza kukutana nazo sio timu ndogo. Kwa hiyo lazima mpira udunde, lazima mtu mmoja afungwe. Mimi sio mtaalamu sana wa mpira, siwezi comment sana kuhusu mpira, lakini I'm proud of my country, I'm proud of my team. Yani we're doing good na bado game haijaisha hii michuano, so bado inaendelea bana, you never know man.
Bado tuna mechi mbili ziko mbele. Kuna Zambia na Kongo kama sikosei.
Bwana mimi mpira mimi sijui.
Tutatoboa. Legend Banana Zoro kutokea hapa The Superdome Masaki kwenye The Royal Birthday and Engagement Party ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. Sisi hatuna la ziada. Uzuri-Tv. Nyuma ya kamera ni Director Sadamu aka Bizo kutokea hapa The Superdome Masaki. Uzuri-Tv 2024, kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.